Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuniweze kuwapakulia habari ama biography kuhusiana na muhusika mmoja, mwigizaji mmoja ambaye anatesa sana kwenye vyombo vya habari, ambaye anaigiza pale kwenye kipindi ama telenovela ya Ayana inayopeperushwa kwenye runinga ya kitaifa ya Citizen TV. Na muhusika huyu anafahamika kama Juma Shibe, lakini pale kwenye kipindi anafahamika kama Bobo. Na kabla tu sijaweza kukupakulia makala haya, basi na kuomba tu kwa moyo mkunjufu uhakikishe kwamba umeweza kusubscribe kwenye account hii, umeweza kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia habari zaidi sawia na hizi na hata zingine, unakuwa tu wa kwanza kuweza kuzipata. Na kwa hivyo kabla sijaweza tena kuwaletea makala haya, wengi watazamaji wamekuwa wakiuliza maswali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na biography yake Juma Shibe ama ukipenda Bobo, na kutaka kujua mengi kumuhusu, kule alikozaliwa, ni kipi anakipenda, kuhusiana na maswala na labda ndoa, kuhusiana na familia kama ana watoto, ameoa, na pia kuhusiana na kazi hii sanaa, kazi ya sanaa ambayo anaifanya uigizaji, aliweza kuanza lini na hata pia akaweza kusomea wapi. Na ndiposa nikaweza tukuja hapa ili kuweza kujibu baadhi tu ya maswali ambayo watu wamekuwa wanauliza kuhusiana na biography yake Bobo ama ukipenda Juma Shibe. Na tunapoanza nitaweza kumzungumzia muhusika huyu ama muigizaji huyu. Utapata kwamba mambo mengi yake yameweza kuwekwa faragani, yameweza kuwekwa private na hayajaweza kuwekwa pale kwenye public domain, na ina maana kwamba mambo mengi sana kumhusu muhusika huyu hayajaweza kuwekwa wazi, na ndiposa watu wengi hawajui, na ndiposa watu wengi wamekuwa wakiuliza, manake hawajaweza kukutana na maswala haya popote kumhusu mwigizaji wetu ambaye ni Bobo. Lakini tu kile ambacho kinajulikana kuhusu Juma Shibe ni yeye ni mmoja wa waigizaji ambao wanashiriki katika tamthilia ya Ayana inayoanzishwa ama inayoandaliwa na Jiffy Pictures ambayo inasimamiwa pia na Lulu Hassan pamoja na Rashid Abdalla. Na pia jambo lingine ambalo linajulikana kuhusu Juma Shibe ni pia ni miongoni mwa wasanii walio na uzoefu wa uigizaji katika vipindi na filamu mbalimbali nchini Kenya, hasa maeneo ya Pwani. Na taarifa kutoka tamthilia nyingine kama Almasi zinazoonyesha kuwa yeye alicheza kama MJ kwenye tamthilia hiyo. Kwa hivyo amejulikana sana, ana uzoefu sana haswa kule maeneo ya Pwani. Na Juma Shibe tunaona kwamba pia amevuna tuzo katika shindano la Coast Film Festival mwaka wa 2013 kwa jina la Best Actor. Kwa hivyo uzoefu wake umeweza kumletea ushindi huo na pia akaweza kupata matuzo mbalimbali. Na tunaona kwamba Juma Shibe ni mtu ambaye anapenda kubadilika. Kwa hivyo ni mtu ambaye yuko flexible kwenye majukumu ya uigizaji, na anasema hilo limemsaidia kushika nafasi mbalimbali kwenye kazi zake. Hii ina maana kwamba si mtu ambaye yuko rigid, ni mtu ambaye yuko very flexible na anaweza kubadilika badilika kwenye roles kadhaa wakati ambapo anaigiza ama wakati ambapo anaweza kupewa zile sehemu ama ile nafasi ya kuweza kuigiza kama muhusika fulani. Na kwa hivyo pia kingine ambacho labda tu ningependa kuambia ni kwamba Juma Shibe ni mtu ambaye maisha yake mengi amekaa kule Coast, amekaa kule Pwani, na ina maana kwamba pia ni kama aliweza kuzaliwa eneo la Pwani, akaweza kulelewa eneo la Pwani, na pia hata akaweza kusomea kule eneo la Pwani. Lakini mambo mengine pia kuhusiana na elimu yake hatujaweza kujua, lakini tupindi wakati ambapo nitaweza kujua basi nitakuwa naweza kuwaletea ili muweze kujua aliweza kusomea shule ipi na pia ameweza kupiga hatua zipi katika michezo ya sanaa, katika sanaa hii ya uigizaji. Lakini bado tunazidi tu kumfuatilia pale kwenye kipindi cha Ayana, na tunaona kwamba anaweza kucheza role yake vizuri. Tunaona pia anaweza kuact hapo kama landlord, anaweza kuchukua kodi Za nyumba, anaweza kuwafungia hata kina Asha nyumba, na ni baadhi tu ya roles ambazo amekuwa akicheza, na pia ni role ambayo anaweza kuicheza pia pale kwenye kipindi cha Ayana. Na kabla sijaweza kuondoka, pia na kukumbusha tu kwamba hakikisha kwamba umesubscribe hapa ili ndiposa ninapopata habari zaidi kuhusiana na mhusika huyu na wahusika wengine, basi tu unakuwa kwanza kupata habari hizo pindi tu wakati ambapo nitaweza kuziweka hapa kwenye account hii. Na kwa hivyo nashukuru sana kwa support yako na mzidi kubarikiwa. Shukran.